Wanasema ya kwamba ubaya ubwela. Niko na shabiki wa Young Africans hapa. Nyie hamuogopi, hiyo ndo slogan yenu, lakini wao wanasema kwamba ubaya umerejea, ubaya ubwela. Huogopeshwi na hiyo, shabiki wa Young Africans?
Hapana, hainitishi na wala hainiogopeshi chochote kile. Kwa sababu gani unajua? Ubaya haujawahi kuwa ubaya na ubwela haujawahi kuwa ubwela. Kwanza kauli ambayo wametoa ni mtu ambaye ameonekana ni kituko hata kwenye waandishi wa habari. We tunavyosema kwamba mtu ambaye anatakiwa awe msemaji kweli clinical, ambaye anaweza kuongea vitu na watu wakamuelewa, lazima wanatoa madini ambayo watu wanaweza kaa naelewa. Sasa mtu anakaa anaongea anaambia kwamba ubaya ubwela haina maana yoyote. Yaani leo ukienda kuandika na kutafuta kwenye dictionary haina maana yoyote ile. It means kwamba mashabiki wa Simba wanafata maneno ya vitu ambavyo havijui. Ubaya ubwela, vitu ambavyo havijulikani shehe. Yanga tunaposema we hauogopi ni kwamba tumeshajenga msingi ambao umeanza toka 2021, toka tulipoanza kujipata sasa. Sasa hivi tunaelekea kwenda viral. Naposema viral ni kwamba tunaelekea kwenda kileleni, na tulisha hapa kwamba ubingwa ambao tunaenda ni back to back. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye atakuja kutuzuia kwa sababu tuna uhakika na kikosi chetu, tuna uhakika na uongozi na tuna uhakika na kila kitu. Fans management yote iko sawa. Na mechi ya leo najua kabisa kwenye kila kitu ambacho tunaenda kukifanya hakuna ambacho kitakwenda kuharibika. Tuna uongozi mzuri ambao uko chini ya Engineer Hersi, tuna wachezaji wazuri. Naweza nikakupangia kikosi ambacho najua kicho kinaenda kuwa cha maangamizi siku ya leo.
Bwana, humuogopi SGR?
Hapana.
Mashine ya SGR.
SGR ni moja tu nchi hii inaijua kwamba ni reli ya umeme Tanzania. Hakuna SGR nyingine yoyote ya Bongo hapa.
Mwamba wa Zambia.
Simjui mimi, mwamba ni mmoja tu, yupo Clatous Chama, fundi wa mpira. Simjui mwamba mwingine. Simjui, hakuna fundi mwingine wa mpira Zambia. Ni international player, ni mwamba wa Lusaka tu.
Ile shughuli ya Joshua Mutale kuiona.
Yule ni kibelenge tu ambaye yule anaenda ajue na kuelekea shehe.
Joshua Mutale ni nani?
Yule ni kibelenge tu ambacho kile kinaenda kijui kinakuelekea. Tunaongelea mafundi ambao wanaweza kacheza kitu kwa kueleweka.
Wana Debora Fernandes.
Sasa wewe umetangulia Gabriel Fernandes. Sema Debora. Umeshinda kutanguza Debora.
Ile ni Debora Fernandes.
Sio Debra, tamka vizuri ni Debora. Toka lini Debora akawa anacheza mpira wa kiume?
Nani kakwambia kwamba ni Debora bwana? Debri.
Ni Debora. Tunavyoongelea Debora, huyo atakiwa aende kwenye timu ya wanawake. Sasa timu ya wanawake hii ni timu ya wanaume shehe, ataweza kubato. Yule Debora ataweza kubato kwa hali ya ucho. Utaweza kubato pale kwa Max Nzengeli, jitu ambalo lina pumzi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Utaweza kubato pale? Hakuna shehe.
Uliona goli lake lile Debora Fernandes?
Sasa wewe na wewe mwenyewe ni shahidi mwandishi wa habari. Wewe najua hujawahi kwenda mochwari. Ukiwahi kwenda mochwari ukienda una mashine yako ya mitutu. Unaweza ukaenda ukamkuta mtu ambaye ameshajifia muda mrefu, ukaenda na bunduki yake ukampiga akafa. Sasa pale utakuwa umemuua au utakuwa umemalizia? Pale utakuwa umemuua au utakuwa umemalizia? Ninachomaanisha ni kwamba lile goli ambayo mfunga pale amekutana na watu ambao walikuwa hawajawahi kufanya marking, hawajawahi kufanya ukabaji. Ni timu bora ambayo ipo kwa kanda yao, lakini kwa kanda ya huku wameonekana wameshine, lakini wameshine kwa timu ambayo ni dhaifu kwa upande wao.
Hapana, maana kwamba Simba Sports Club walikutana na timu dhaifu.
Ni timu dhaifu ndio. Ile APR haiwezi ukailinganisha na Yanga kwa lenki za sasa hivi. Simba amecheza na APR. APR kwenye lenki haiwezi ukaifananisha na Yanga sasa hivi. Angalia na upande ambao Debora anacheza, ni winga ambayo kuna Koso Tola yao, kuna Boka. Ukiangalia hizo bato zote hizo, hakuna mtu yoyote, hakuna kiume chochote ambacho kinaweza kikapita kupenya kwenda mbele. Ya, najua kabisa nina uhakika na ninaamini ambacho nakisema. Kwa inshallah tusubirie hapa saa 1 tutakwenda kuangamiza mtu.
Mnakwenda kwamba maangamizi.
Zile tano zinarudi shehe. Tano zinarudi.
Watakuwa wamesimama au?
Watajua wao. Wasimame, wacheze, walukeluke, waimbe taarabu, waimbishwe, nyie hamuogopi, wataogopa tu. Kama kawaida shehe.
Wana kocha wa mpira bwana Fadlu David.
Imeisha. Alafu tunajua tunakwambiaje? Yule kocha yule ameatimba. Ameingia pabaya. Yaani ameingia kwenye msimu ambao hajacheza hata mechi ya ushindani hata moja. Afu anakutana na majiant sasa.
Mechi ya ushindani si mechi ya kirafiki, ile mechi ya kimataifa bwana.
Achilia mbali ya kimataifa, ile ni ya kirafiki sasa. Ile ni ya kuonesha tu nini? Ya kuonesha nini? Ya kuonesha uwezo, ya kuonesha entertainment. Lakini sio mechi ya ushindani.
Unaposema ameyatimba una maana gani hapo?
Naposema ameatimba kwa sababu mechi yake ya kwanza ya ushindani anakutana na wababe wake ambao walishamkanda hapo nyuma, ambao hataki hata kusikia anapolitaja neno Yanga, hataki hata kulisikia popote pale. Ndio maana kwambiaje, kocha ameatimba. Yaani leo inaweza ikaibuka story Huyo kocha ataanza kufungisha mabegi, sijui amekuja na mabegi yameachwa wazi tayari kwa ajili ya safari, atajua yeye.
Kwa maana kwamba mnakwenda kumtimua leo?
Leo leo shehe. Na ninavyowajua wale viongozi wa Simba wale, najua leo leo wale wanaga dogo hawacheleweshi. Hawacheleweshi shehe. Na uhakika dakika ya 12, dakika ya 38, tunakuja dakika ya 67, tunakuja dakika ya 92 tunamaliza.
Mapema. Mapema.
Alafu na Robertinho, umeelewa?
Zile tano ziliondoka na Robertinho.
Kwa na huyu zipo kwenye begi lake ataondoka nazo.
Wana Yanga ni kama mnajiamini kweli kweli.
Tunajiamini kwa sababu tuna kikosi kizuri shehe. Ukiwa na kikosi kizuri lazima utambe.
Na wapinzani wenu pia wana vijana chini ya miaka 25 wengi kweli kweli pale.
Alafu vijana wanalisishwa vitu vibaya.
Vijana wenye nguvu.
Wanavalishwa sanda, sanda ambazo zinaonyeshwa watu ambao wameshakufa shehe. Sasa watoto wadogo wale wanavalishwa sanda. Sanda toka lini wakavaa vijana mjomba? Sanda zinavaliwa na watu ambao tayari ni maiti, wameshakufa. Hatuvai sanda sisi. Wewe unaweza kuvaa sanda mjomba? Wewe upo hai unavaje sanda? Unavaje sanda kaka? Hebu sema ukweli mwenyewe. Sema ukweli. Sanda anavaa watu ambao ni mfu wameshakufa. Umeelewa?
Sanda wanavaa?
Watu ambao ni mfu ambao wameshakufa. Mtu ambaye mimi leo siwezi kuvaa sanda, wanachokosea wanawavalisha wale watoto ambao wanakuja kuwa ni upcoming player ambao wanajitafuta kwa ajili ya kutaka mafanikio yao ya baadaye. Wanaanza kwenye physical appearance yao, wanawavalisha sanda shehe. Sasa sanda inaonekanaje kwa watu duniani? Wataangaliaje? Huyu mtoto mzuri ana kipaji kizuri kavaa sanda. Sasa sanda toka lini ikawa lini jezi?
Ni kama unawadharau sana wapinzani wao.
Sio kama na wazalamu, naangalia designer, yani najaribu kuonyesha kwamba toka kwenye management mpaka kwa designer wao ambaye amekaa na kucreate na kufikiria, wamefeli kwa ujumla. Wamefeli.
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 Na jezi za Young Africans?
Uzi si unauona shehe, uzi si unauona? Si unauona shehe? Unauona?
Hebu
Huo ni mtoko. Huo ni mtoko.
tupe kikosi chako cha leo bwana.
Naanza na golini pale, namba 1 atasimama mtu mzima, screen protector Djigui Diarra. Namba 2 nitamtupa Kwasi Atola yao. Namba 3 nitamsimamisha Boka. Namba 4 nitamsimamisha Dickson Job pale. Big brain defender. So elewa? Namba 5 nitamsimamisha huyu polisi ambaye amezamia kwenye kucheza mpira. Umeelewa? Unamjua huyu anaitwa Baka huyo. Umeelewa? Namba 6 namweka mtu mzima mwenyewe Khalid Aucho. Umeelewa? Hata kwenye pivot ile pale atacheza na mtu mzima mwenye pumzi ya mawe, mwenye pumzi ambayo hajawahi kuisha. Badala ya Mudathir nitamtoa, nitamweka Max Nzengeli. Sawa? Kwa Max Nzengeli anakaa hapo. Alafu wale watatu wangu wa juu pale kushoto namtia Mwamba Lusaka Clatous Chama. Kulia namtupa Pacome Zouzoua. Wewe mwenyewe unamjua shehe. Watu wanaweza wakakimbia afu wakabaki chini bila sababu. Alafu pale kati namba 10 namtupa Aziz Ki, Mwamba wa Kadugu huyo kabisa. Umeelewa? Kule mbele namweka huyo Mpomelelo, mtu anakumaliza na huku anacheka mjomba. Umeelewa? Hiyo kikosi changu nitaenda na 4 4 4 3 1.
4-3-1.
Sio, umeelewa? Sio nipata?
Nataka tumalize na hapa. Wao wana striker mrefu kuliko goli. Huogopeshwi?
Hapana, siogopeshi. Wewe mwenyewe si umeona? Huyo striker mrefu kuliko goli ameenda.
Akipiga tu shwa
Ah, shua wapi mjomba?
wa wa,
Kwenye mechi ambayo imeisha pale umeona? Mechi ambayo imeisha ya mwana ya Simba Day pale umeona? Kapewa mpira wa kwanza kabolonga, wa pili kabolonga. Kapewa na penalti, kapitisha nje. Kashinda hata kulenga goli je. Hata kulenga. Umepewa ya kwako, umeshinda kulenga goli. Kweli?
wanasema ile ni mechi ya kirafiki tu bwana.
Hapana, mechi ya kirafiki. Yaani sisi tunakupima kuanzia kwenye mazoezi. Atakachokionyesha pale ndicho ambacho atakwenda kukionyesha ndani. Hakuna mchawi, yani mpira unaonyeshwa wazi hadharani. Kwa yule pale yule kama ameshindwa kuwafunga wale pale, kama amepewa mpira wa wazi kwa wale pale ameshindwa kufunga. Sembuse kwa Young Africans ambao kuna mabeki vitasa nondo. Shehe, wapi ambako atakwenda kutokea shehe?
Bwana mimi nikushukuru sana.
Hebu sema. Asante mwana. Poa poa. Haya.